Ya Rasul salam alayka, ya Habibi salam, farhamna jami'a bi jami'i salihati.
Hiyo ni dua maalum iliyofanyika katika msikiti mkuu wa Ijumaa wa Riyadh hapa mkoani Tanga, iliyoandaliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Na hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga anaelezea dhumuni lao la kufanya dua hii kwa marehemu Ali Kibao.
Nilipoleta wazo hili la kumwombea marehemu, wengine hawakufahamu kwa nini. Zipo sababu mbili tatu, lakini moja katika sababu hizo, huyu marehemu watu walimfahamu tu Kibao, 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 lakini leo wamefahamu haswa kwamba huyu si Kibao, huyu ni Albuhri, huyu ni mtu wa nyumba kubwa, huyu ni mtu wa nyumba ya familia ya wanachuoni, naye ni mwanachuoni pia. Kwa lilipotokea hili tukasema nyumba yetu imepata mtihani, lazima tuungane, tuunganishe familia, lakini na wanachuoni wote wa Tanga, lakini na wakazi wote wa jiji la Tanga, bila kujali itikadi ya dini zao. Tumesikia kauli ya Mheshimiwa Rais juu ya kadhia hii na mengine mabaya ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa maelekezo mahususi kufanyika uchunguzi wa kina, uchunguzi wa weledi, ili kubaini kundi la watu ambao wenye kufanya machafu haya katika nchi yetu.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani, mkuu wa wilaya ya Tanga Jafari Kubecha anaelezea adhima ya serikali kuendelea kulinda wananchi na mali zao wao kama serikali.
Niwahakikishie pia kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwamba tutaendelea kuhakikisha usalama wa watu wetu na mali zao zinaendelea kuimarishwa. Tuondoe hofu na woga. Mkoa wetu na wilaya yetu iko salama na itaendelea kuwa salama. Na tutoe rai kwa yeyote anayetaka kuitumia Tanga kama kichaka cha kufanya uhalifu. Kwa kweli hapa sio sehemu salama. Wanatanga ni watu waungwana, ni watu wastaarabu, ni watu ambao muda wote ni wanyenyekevu na ni wastaarabu wa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa tuendeleze shughuli zetu tukiwa na uhuru kwamba wilaya yetu na mkoa wetu uko salama chini ya viongozi wetu, lakini nchi yetu iko salama chini ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naye Shehe mkuu wa mkoa wa Tanga akawataka Watanzania kuhakikisha wanakuwa wavumilivu katika matukio mbalimbali yanayotokea kwa kuamini kwamba serikali itayafanyia kazi.
Katika mambo mawili Mungu ametuhusia sana. Jambo la kwanza ni jambo la subira. Mwenyezi Mungu ametuhusia sana kuwa na subira alipotuambia, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hiyo ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu. Ikifika jambo kama hili tuseme hivyo. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya kuwa na subira. Wenye subira Mwenyezi Mungu amewasifu sana.
Muhusini Ali, msemaji wa familia ya marehemu Kibao, akiwa kwenye dua hiyo amesema ni kweli ndugu yao alikuwa mwanazuoni na mshiriki wa masuala ya dini, ukiacha mambo mengine aliyokuwa akifanya.
Ya familia ya Maalim Kibao, kwa sababu Sheikh Ali Hemedi na ndugu zake ni watoto wa Hemedi Abdallah Said almaarufu Maalim Kibao. Natoa shukrani zetu za dhati kwa jumuiya nzima ya Tanzania, kuanzia serikali, chama, kwa kutupa mkono katika msiba huu mzito. Hatuna cha kusema isipokuwa tunaongea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawapa. Jazakallahu khair, barakallahu fikum wa minkum wal afia minkum.
Kutoka hapa katika msikiti mkuu wa Ijumaa wa Riyadh uliopo barabara ya 10 mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.